Tuliona Harmonize aliingia katika dosari kubwa sana katika waumini wa Kiislamu na baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu. Na moja kati ya kauli ambayo ulitumia mara kwanza ambayo nilivyofika hapa ulisema kwamba tutaongea na Harmonize aweze kuja front kuweza kuomba msamaha, na hatimaye tumeona kwamba Harmonize ameweza kutii kile ambacho ulikiahidi utakifanyia kazi. Tumeona kwamba katika jana aliweza kutumia wasaa wake katika Insta story yake kuweza kuomba msamaha kile ambacho kufuatia na kile ambacho ameweza kukisema kwamba Mwenyezi Mungu anamfanisha jinsia ya kike, kitu ambacho imekuwa ni tofauti kabisa. Pengine turejee na kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika katika Insta story yake akiomba msamaha. Sijui ningesomea. Okay, anasema kwamba astaghfirullah, astaghfirullah. Nakiri kwa Mola wangu ya kwamba niliteleza. Mimi ni kiumbe dhaifu mbele yake kwa kuwa sijapata elimu tosha ya kujua yeye ni nani. Kama ilivyokuwa kwa wanadamu wengine, bila shaka wanajiuliza hili swali. Kosa langu ni kuliweka hadharani, ukizingatia mimi ni mtu ninayetazamwa na kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi na jamii. Huruma yangu kwa mwanamke na kuwafuatilia tangu kuzaliwa kwangu, namuona mwanamke aliplay nafasi kubwa sana. Baba yangu na mama yangu walitengana nikiwa na miaka 2 kwa sababu baba yangu alioa mke wa pili. Dini yangu inaruhusu hivyo. Na siku zote baba yangu alikuwa akinisisitiza kwamba yeye ndiye aliyenilea na sio mama yangu. Namshukuru sana kwa hilo. Hakika alijitoa sana namhudumia kwa chochote namhudumia kwa chochote napenda, namuombea sana, lakini baadaye nikagundua aliyenilea ni mama yangu wa kambo. Subhanallah. Dunia haiwezekani bila mwanamke dunia haiwezekani bila mwanamke. Haya na mengine mengi yalinipelekea kusema yote niliyoyasema. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa dini wote kwa kunipatia elimu. Kiukweli nimeridhika na inatosha. Hakika nimeamini kuna viongozi imara wenye uweledi na mapenzi mazito sana na dini yetu ya Kiislamu. Nawashukuru sana kwa kunielimisha. Hakika Mungu Subhanallah hafanani wala hafananishi na yeyote 100%. Mashehe zangu, naomba mtambue kwamba Mungu ameongoza kuwaelimisha wengi sana kupitia mimi. Naamini kuna wengi sana waliokuwa na mawazo kama yangu, lakini pia kwa kiasi kikubwa mitandao imekaa ikitafakuri kuhusu Mungu na sio mambo ya kipuuzi. Niwapongeze na niwaombe. Natambua dua zenu ni rahisi sana kufika kwa Mwenyezi Mungu. Shehe yeyote aliyeniombea dua mbaya basi achukue nafasi hii kuitengua kwa kuniombea dua njema, maana nimeshaelewa na nimeshatubu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yeye hafanani wala hafananishi, hajazaa wala hajazalisha. Mungu hafananishi na chochote. Ningefurahi sana kuziona dua njema hapa mitandaoni kama tulivyoziona zile mbaya, maana kufanya hivyo mashehe zangu tutakuwa tumeitukuza sifa ya Mwenyezi Mungu wetu, Mwenyezi Mungu wetu mtukufu. Hakika yeye ni mwenye kusamehe. Pia tutawavutia watu wengi juu ya imani yetu, hata wale wasio Waislamu kutamani na kupenda dini yetu. Na imekosa nimetubu, niombeni. Here we go. Aradi Sule, Nurdin Kikshi na wengine wengi, naamini ndio muda wetu huu. Niombeni ndugu zangu katika imani, Mungu apokee toba yangu. Nitakuwa na posti kila dua nitakayoombewa kuionyesha dunia upendo mkubwa kutoka kwangu. Viongozi wangu wa dini yangu, msiache kuniombea kwenye mziki huu. Huyo ni Harmonize, aliweza kutumia wasaa kuweza kuandika ujumbe mrefu zaidi. Hakika unajua tunasema kwamba mtu akikosea na akitambua kosa lake huomba msamaha. Pengine MR.PIMBI, kwa kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika jana katika Insta story yake, lakini pia ulitumia wasaa kuweza kumuelimisha na kumuelekeza. Tunatamani tuweze kupata walau fakti zako hapa.
Mimi niseme tu kitu kimoja. Hawa mashehe na maustadhi ambao wamemshambulia Harmonize, wao wanatenda dhambi na makosa makubwa kuliko hata kosa la Harmonize alilofanya. Sawa. Ni mashehe wangapi na maustadhi wangapi na walimu wa madrasa wamewatia mimba wanafunzi wao wanaosoma madrasa. Sawa.
Watoto wadogo, shehe unamkuta na miaka 50 45 anamtia mimba binti yuko madrasa ambaye ana miaka 16, 15, 18. Wangapi mitaani? Hizo kesi tunazisikia mara ngapi mtaani? Nani umemuona akiwashikia bango mashehe ama hawa maustadhi mitandaoni akianza kuwashambulia? Kwani hiki wanachokifanya wao sio makosa? Mashehe wangapi na maustadhi wangapi wanashiriki katika shirki ya kuroga, kupiga dua watu wapate mabalaa, wapate matatizo. Mashehe wangapi wanapiga dua za kuroga watu? Mashehe wangapi wanakaa wanamwombea dua mtu apate matatizo? Mashehe wangapi? Nani umemuona akiwanyoshea vidole na kuwaimbia kwamba wao wanakosea? Si umeelewa? Lakini haya yote kwa yote, Harmonize kaomba samahani. Kama kweli lengo lao ilikuwa ni kumkanya Harmonize kwa pale alipokosea, ni kwa nini wao hawajachukua nafasi ya kusema kwamba tumekusamehe Harmonize, ama tumeona umegundua kosa lako, basi na sisi hatuna shida na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu msamehe huyu kijana. Umeona wapi wakimsamehe Harmonize? Tunazungumza leo siku ya pili ya tatu, if I'm not mistaken, tangu Harmonize aombe samahani, kama siku ya pili. Shehe gani umemuona akichukua maiki au akafata vyombo vya habari kwenda kuzungumza? Wamekaa kimya. Kwa hiyo unagundua hawa lengo lao sio kumfundisha Harmonize. Lengo lao ni kutafuta trending na wao wa trend. Na ndio maana kama umemfuatilia Dr. Sule, kila media ilipokuwa inaenda kumhoji naye ameshika maiki yake hapa pembeni ya media yake. Tafsiri nini? Sana anafanya biashara ya YouTube. Kwa kila alichokifanya alikifanya kwa mlengo wa biashara, sio kwa mlengo wa kumkanya Harmonize ama kuelimisha watu.
Ama kuelimisha watu.
Kama ni kuelimisha watu na kumkanya Harmonize, mtu mwenye busara na hekima kama mtu wa dini na umri mkubwa kama wa Dr. Sule alipaswa kumfuata Harmonize. Mimi sitaki kuamini kama Dr. Sule hawezi kuonana na Harmonize. Sitaki kuamini hicho kitu. Na wapo watu Dr. Sule anaweza kuwatumia kumpata Harmonize. Kuna shehe mkuu wa nchi, kuna BAKWATA ni chombo cha Kiislamu. Nenda pale mwiteni Harmonize kama chombo cha dini ya Kiislamu. Harmonize hawezi kukaidi wito wa BAKWATA au wito wa shehe mkuu. Zungumzeni naye chini bila media kwamba kijana wetu, wewe ni kijana wa Kiislamu, umekosea. Aya inasema hivi hivi, maandiko haya hapa yanasema hivi na hivi na hivi, kwa hapa umekosea. Muombe Mungu wako, tena sio hadharani. Muombe Mungu wako wewe kwa nafasi yako, muombe radhi, muombe samahani Mungu wako. Sio aombe radhi shehe au amuombe radhi umma, amuombe radhi umma. Nani umeona anakosea afu anaenda ku, yani kwani lile kosa ni la nani? Lile kosa Harmonize alilokosea amemkosea nani? Sasa amemkosea Mungu. Eti ndugu yangu, lile kosa Harmonize alilokosea amemkosea nani? Si Mungu. Kwa nini samahani Harmonize aje kuiomba hadharani kwa umma? Kwani ametukosea sisi? Kamkosea Mungu wake. Kwa hiyo akae na Mungu wake aombe radhi. Kwa hiyo hawa mashehe wengi unaona walichachamaa mpaka mishipa ikawatoka, walikuwa wanatafuta ugali.
Walikuwa wanatafuta ugali.
Ugali hamna kitu chochote.
Sio lengo la kuelimisha.
Kumwelimisha mtu si unamtafuta mtu unazungumza naye. Hivi nikuulize swali. Huyu Dr. Sule na mashehe wengine waliomshambulia Harmonize, wao hawakosani na familia zao na wake zao nyumbani? Lini umemuona Dr. Sule akikaa hadharani kwenye media akasema mke wangu amewahi kumtukana Mungu, au amewahi kumkosea Mungu, ama mtoto wangu, ama rafiki yangu, au kaka yangu amewahi kufanya kosa hili na hili na hili? Wanakaa kwenye media wanazungumza hivyo. Kwa nini swala la Harmonize wanakuja kulizungumza katika media? Hata kama Harmonize amezungumza katika media, nyinyi sasa si viongozi wa dini, kaeni naye chini kijana wenu,